Ewe mwana wa Afrika, nisikie mtumishi Kola, ninakupa ujumbe. Sikia hii. Turudi kuishi maisha halisi walioishi bibi na babu zetu, ili tupate baraka kupitia wao. Nasema ili tupate baraka kupitia wao, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. O, kwa mfumo na taratibu zake Mungu tutakombolewa. O, dunia haiko tunavyofikiria. O, dunia haiko tunavyofikiria.
Kumbukeni, jadi ni taarifa zinazokuja kiroho, na ndio maana hata kwenye group kama mlifuatilia, kuna watu walikuwa wanaulizia kitabu cha jadi. Hakipo kitabu cha jadi kinachoweza kuandika mambo yote ya Mungu yakaingia kwenye mfumo mmoja wa kitabu kimoja, hata kama kina kurasa 100,000 hayawezi kutosha. Jadi ni uwepo, jadi ni uishi, jadi ndio ukweli, jadi ni dira ya kuonesha ukweli wa kuishi. Na hiyo dira yenyewe kwa karne tuliyopo sasa hivi, karne hii ni karne iliyopotoka na karne ya uongo. Ili uweze kuya access hayo yote, uweze kuyapata, lazima uwe na uhusiano wa karibu na ndugu zako walioacha mwili, yani mizimu, ili wajifunue kwako na kuelekeze yaliyo ya Mungu na Mungu anahitaji nini kwako. Sasa unaweza ukajiuliza, wafunue tena mizimu, kwa nini Mungu mwenyewe asinifunulie moja kwa moja? Maana Mungu hashirikishwi, Mungu hajawahi kufanya makosa, na Mungu sio kiume na wala Mungu sio mtu. Na ndiyo maana Mungu alileta tuheshimiane. Unaweza kumuomba pesa Mungu ukaletewa na huyu. Kwa nini? Kwa nini Mungu hakukuwekea mezani ukazikuta? Ila analeta kupitia huyu, anakuletea. Una shida, unamlilia Mungu, Mungu, yani hapa mimi, sijui itakuwaje. Unamuomba Mungu anakuletea pesa kupitia huyu. Kwa nini asikuwekee mezani ukaikuta tu hapo? Ili tuheshimiane, tutambuane thamani zetu. Na ndiyo maana tunasema inabidi tupendane, sisi wote ni jamii moja. Unapata shida, umehangaika, huna njia, huna jibu, lakini unamuomba Mungu, unashangaa anatokea mtu. Anatokea na hajui yanayoendelea kwako, lakini anajitokeza. Wakati fulani huwa ninapokaa na wazee nafarijika sana. Ndio maana mimi napenda sana wazee. Yaani hasa bibi zetu, babu zetu, mimi nikipataga hata majirani zetu mimi huwa nawatembelea. Mzee yeyote ambaye ameshafikisha miaka 80, hata ukaenda ukamkuta Tanga, ukafika unamsalimia, mkakaa pamoja mkazungumza, wala hawezi kukubagua. Hata kuuliza tu wewe ni mtoto wa nani? Unamwambia mimi Muha, kwetu Kigoma. Ah, karibu mwanangu. Hawajambo huko Kigoma. Hakuuliza hata umefuata nini. Hakuulizi. Hawajambo huko Kigoma, ya hawajambo. Jamani, nimekuletea kaela haka hapa, baba utanunua kama nakunywa pombe, utanunua pombe. Anakushukuru kabisa na anakubariki. Hana ubaguzi. Kama vijana tulio hivi leo. Yaani hata ukienda Tanga, yani umetoka Kigoma ukafika Tanga ukaambia hata Kisambaa hujui. Mzee anafurahi na anafarijika. Vijana wametukumbuka. Sasa wakati mwingine ninapokuwa naongea na wazee huwa napata baraka nyingi sana. Maana kuna neema na baraka tulisema. Yaani unaweza kukaa na mzee akakwambia nilijua kama utakuja. Sasa kwa wale ambao hawajaingia kwenye jadi, unaanza kujiuliza, babu, ulijuaje na wakati mimi sina ndugu hata na wewe? Anakwambia zipo ishara niliziona tayari, nikajua nitapokea mgeni, na hata hivyo nilikutunzia maziwa mwanangu. Unashangaa naingia ndani nakupa maziwa na yameshatulia kabisa vizuri. Mpaka unajiuliza amejuaje? Anaishi ukweli. Anaishi ukweli. Anaongea na wazee. Sasa sisi walikuja kuzuia hata zile ndoto tunazoota na wazee wakitupatia maelekezo. Ukishaingia kwenye dini zinazuiliwa. Labda wote za kwao, ila sio za Mungu, za wazee. Kupitia yani za Mungu kupitia kwa wazee wetu hawakuletei. Ndipo utajua kwamba kumbe hapa kuna uhitaji wa kuanza kujifunza kuishi ukweli. Unakaa na babu na bibi mnaota moto, unashangaa bibi anasema hey, jamani sasa yale mahindi yangu yale tunzeni, tutapokea wageni siku si nyingi, tunzeni yale mahindi, wakija tutawachomea mahindi. Bibi, wakina nani? Anasema watakuja tu, wala wewe hatusianze kuhangaika na wakina nani, ila ndani ya siku chache watakuja wageni.
Unaweza ukashangaa kama sio jioni hiyo, jioni ya kesho au kesho kutwa, siku tatu huwa ni nyingi. Unashangaa watu wanakuja. Maana kipindi hicho hamna simu. Na wazee hata simu hawana, na wala hata hawaoni umuhimu wa simu. Kwanza atakwambia kitaniharibia masikio. Kwa sababu taarifa za kiroho wanazo. Unashangaa wanakuja. Sasa mzee mmoja ndo akanichekesha akasema, ah, bora ulivyokuja mwanangu. Yaani leo nilikuwa hata chakula sina. Yaani hata hela ya yaani kusema ninaunga ndani au nini? Sina. Nilikuwa sina. Kwa hiyo aka fedha ulikonipa umenibariki sana. Leo siku yangu itaisha. Kwa nini nilipita pale? Ni nguvu. Pita pale kuna mtu ana shida. Tofauti na hizi sadaka mnazokusanya kutoka kwa maskini na yatima, mnaenda kula na wachumba zenu. Halafu mnasema ni sadaka kwa Bwana, sadaka kwa Mungu. Mungu mnampelekea sadaka upande gani? Mnapitisha wapi? Mkila ndo Mungu amepata sadaka nyewe watumishi. Nyewe watumishi mkila ndo Mungu amepata sadaka. Kwa hiyo ndugu zangu, katika masuala ya kujitafakari na kuangalia jadi, walio wengi bado kuna hatua hazijafikiwa, lakini kumbukeni kama nilivyoeleza, malengo na faida ya darasa ni kujitahidi kuhakikisha tunaishi ukweli, tunajisogeza karibu na wazee, kuhakikisha tunakuwa karibu na Mungu ili tuweze kujua uhusiano uliopo kati yetu sisi na Mungu, uhusiano uliopo kati ya sisi na wazee, ili kuhakikisha tunaishi ukweli, tupate zile nguvu za asili, nguvu walizotumia bibi na babu zetu ambazo mpaka leo bado zinawatokea, ya kuwapatia taarifa. Leo tutapata mgeni, kesho tutapata mgeni, si siku nyingi tutapata baraka, lakini kuna jambo lingine litatokea tofauti, kutakuwa na ukame, tutunze mazao yetu. Wanapata taarifa za kiroho. Kama ukiwa una access zile nguvu unaziishi, unafikia hizo hatua, unafikia hizo hatua na maisha yanakuwa mazuri. Tofauti na ile unayoenda Bwana sifiwe, sadaka, alafu baadaye unatawanyika. Kule msipoenda mbinguni hakuna faida nyingine. Eti msipoenda mbinguni kanisani kuna faida gani? Maana wanasema njoo kwa Mungu, njoo kwa Yesu. Yesu anaponya. Yesu anaponya, anapendelea? Hapana, apendelee. Anaponya kivipi? Ukiumwa tu kitaja jina lake unapona. Nenda ukauguze alafu taja jina la Yesu uone kama utapona. Lakini kuna mchungaji anaweza kataja jina la Yesu, mtu ameugua, mtu akapona. Kwa nini? Ile nguvu iko ndani yake yeye. Sio kwamba iko kwa kila mtu. Ile ni nguvu yake na ni siri yake, iko ndani yake. Kwa nini mtu mpaka akasaidiwe kwa wachungaji hawa wa mafuta, sio watu gani, akasaidiwe sio na wachungaji wa kina nani? Asiende tu kusaidiwa na mtu yeyote kwamba kwa jina la Yesu akapona. Jina la Yesu lina ubaguzi na ni nguvu iliyoko ndani ya mtu. Hilo mlijue. Mungu anaponya, Mungu anapitia kwa jina la Yesu. Maombi yote eti mkiomba muombe kupitia jina la Yesu. Ni amri. Ni amri kwa Wakristo wote kwamba mnapoomba, mnaposali sala zenu, pitieni kwa jina la Yesu. Sasa sisi hatupitii kwa jina la Yesu, tunapitia kwa wazee wetu. Ee Mungu muumba wetu, uliyeumba uwepo wetu, dunia na vyote vilivyomo kwa uweza na nguvu. Enyi babu zetu, enyi bibi zetu, enyi vizazi vyetu, mliofanywa kuishi sisi kuwa hapa kwa heshima kubwa katika roho na kweli, mliofanywa uzima na ufu kwa faida yetu na uelewa wa kile kisichoeleweka, tuko hapa wanenu tukiomba kwa kukuwezesheni ninyi kutufanikishia kwa tunachokihitaji kwa mfumo na taratibu zake Mungu, muwepo na nguvu zake kwa kutuwezesha makuu. Katika hatua hiyo ya maombi, sio maombi ya kawaida.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.